Tabia ya unyenyekevu inasababisha Mungu kuwa jirani yako. Kwa hiyo katika maisha yako una uhitaji mkubwa wa kuwa jirani na Mungu. Sasa unapokuwa jirani na Mungu, kuna vitu vingi sana ambavyo unavipata katika maisha yako. Kumbuka kuwa moja ya mpango wa Mungu, Mungu anapenda wewe uwe jirani yake. Unapokuwa jirani yake anajisikia raha. Kwa hiyo Mungu anapenda wewe uwe mwanae, Mungu anapenda wewe uwe rafiki yake, ili muendelee kuwasiliana na kuongea. Kwa hiyo kadiri mnavyozidi kuwasiliana, kadiri mnavyozidi kuongea, ndivyo ambavyo mahusiano yenu yanazidi kuimarika, ndivyo ambavyo mahusiano yenu yanazidi kuwa karibu sana. Ukija kumwangalia utaona Mungu alikuwa anampenda sana Ibrahimu. Kwa hiyo kitu ambacho kilitokea, Mungu moja kwa moja, Ibrahimu akawa rafiki wa Mungu, akawa wanawasiliana na akawa anampa siri ambazo ilimpasa azipate. Kwa hiyo kuna siri fulani ambazo Ibrahimu alikuwa anazijua. Kwa hiyo kuna wakati unaona Mungu anamwambia kuhusu kizazi chake kwenda katika nchi ya Misri. Kwa hiyo Mungu anapowasiliana na Ibrahimu akamwambia mambo ambayo yatakuja kuwapata watu ambao wanakuja mbele yake. Kwa hiyo kuna raha kubwa sana ya kuwa jirani na Mungu.